Hili tukio si la kwanza. Mara kwanza tulipata taarifa kwamba huyu mama amemwagiwa mafuta kwenye dirisha na kwenye mlango akachoma moto. Bahati nzuri alikuwa na mjukuu ambaye alikuwa akiwa anaishi naye pale, ndiye aliyesaidia kumwokoa huyo bibi. Hii ni safari ya pili. Na katika maelekezo tulivyotazama kwamba labda ni shoti ya umeme, sio kweli. Hii ni petroli, wamefanya kama alivyofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo wamemwangamiza bibi yetu, amefariki. Chanzo inaonekana kwamba kuna ugomvi kati ya ndugu juu ya maeneo yao, na walishawahi pelekana mahakamani, mahakama za ardhi, na hiyo kesi iko huko. Natoa wito kwamba ndugu wananchi, hebu tunapoona kwamba kuna migogoro, kuna taratibu za kisheria, tunahitaji tufate sheria ili upate haki yako ya msingi.
Bibi mwenye umri wa miaka 70 akijulikana kwa jina la Luth Abraham Mtawa ambaye ndio alikuwa anaishi katika hii nyumba. Kwa bahati mbaya sana yule bibi kutokana na moshi alishindwa kutoka nje, kwa hiyo alipoteza maisha eneo la tukio.
Mara ya kwanza tulipata taarifa kama hizi hizi zinapojitokeza tena kwa mtu mzima kama huyu, tunahuzunika kwamba ni kitu gani kilikuwepo. Lakini kwa vijana tungeshauri mama wa watu umri ulikuwa umeshapita, hawakustahili hata kufanyiwa kama kulikuwa na mambo mengine.
Mimi ninafikiri kwamba kama ni labda kama ni shoti ya umeme, lakini kama sio shoti ya umeme, kwa kweli kama kuna watu wanaotekeleza vitu hivi, kwa kweli wamrudie Mungu. Ni vibaya, ni vibaya, Mungu hapendi hata kidogo. Haya yote watayajutia katika siku zijazo. Kwa kweli ni jambo ambalo halitakiwi hata kidogo, kama ni mtu ametekeleza. Vile tu hatujui kama ni mtu ametekeleza au vipi, lakini ukweli ni matukio yasiyofaa hata kidogo, tusifikisha dunia katika mtindo huu.